Mtazamaji mpendwa, nataka tuombe pamoja na wewe kama kabla hatujaingia kwenye somo letu. Bwana Mungu, katika jina la Yesu Baba yetu, nakuja mbele zako ili kupata kuhudumia dada yangu. Naomba e Bwana ufungue macho ya mtu wake wa ndani apate kuelewa upana wako, apate kuelewa tumaini inayoambatana na mwito wake. Katika jina la Yesu nimeomba hata kuamini, amen. Tuko katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura yake ya 24 aya yake ya 60. Neno la Bwana linasema hivi, naomba nisome pamoja nawe ndugu yangu katika Bwana. Biblia inasema ya kwamba wakambariki Rebeka, wakamwambia, ndugu yetu, uwe wewe mama wa 10,000 mara elfu nyingi, na wazao wako waurithi mlango wa hao wawachukiao. Wazao wako waurithi mlango wa wao wawachukiao. Kabla sijaingia kwenye somo, tusome Mwanzo sura ya 3 aya ya 15. Neno la Bwana linasema hivi, linasema ya kwamba nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Biblia inasema ya kwamba huyu dada aitwaye Rebeka, wakati ambayo ameenda kuchukuliwa kwa ajili ya Isaka, nduguye Labani pamoja na ndugu zake wakambariki Rebeka, wakasema ya kwamba wazao wake au uzao wa Rebeka utamiliki au utachukua malango ya adui zake. Na kwa sababu ya muda sitaleta definitions nyingi, napenda niende na wewe straight to my prophetic message, nikuambie kile ambacho kimenisababisha nifike mbele zako, kimenisababisha nikubali kuenda kuonekana kutoka kwenye maficho mahali nilikuwa na Mungu. Baba aliponituma akaniambia nije kwako ninene na moyo wako, nikuambie ya kwamba uzao wako utamiliki malango wa adui zake. Ila lazima uelewe ya kwamba Mungu anataka kuongea kuhusu nini. Uzao wa Rebeka ni upi na adui zake ni wapi? Biblia, neno la Bwana linasema hivi kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3 aya yake ya 15 ya kwamba Mungu alikuwa ananena na nyoka, na alipokuwa ananena na nyoka akasema ya kwamba wewe nyoka, sababu umefanya hivyo, nimeweka uadui kati yako na mwanamke, kati ya uzao wako wewe nyoka na uzao wa mwanamke. Uzao huo, uzao wa mwanamke utaponda kichwa chako wewe nyoka, na wewe utaponda kichwa cha nani? Kisigino cha nani? Kisigino cha huu uzao wa mwanamke. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu uzao wa Rebeka, unielewe tu kulingana na Waebrania sura ya 10 ya kwamba maneno yaliyopita yalikuwa kivuli. Rebeka katika kivuli alikuwa anaakilisha tu mwanamke, na alipokuwa anaakilisha mwanamke, huyu mwanamke halisi ambaye naenda kumuongelea ni yule mwanamke ambaye katika mpango wa Mungu, Mungu alimuumba awe msaidia ya mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, yaani mwanadamu aliyekuwa dhihirisho katika mwili wa Mungu mwenyewe. Maana alipoumba mwanadamu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, na alipokuja hapa Yesu Kristo, Biblia inasema ya kwamba alui ndani yake mlikuwa utele wa Mungu, alikuwa udhihirisho tu wa Mungu mwenyewe, yaani alikuwa Adamu wa pili, kama vile Paulo kwa urahisi ameongea katika kitabu ya Wakorinto wa kwanza sura yake 15 ya kwamba Yesu Kristo amekuja kama Adamu wa pili. Vivyo hivyo kama alivyokuwa Adamu wa kwanza alikuwa na haja ya msaidizi ili apate kutekeleza tume la Mungu, Yesu pia wakati amekuja hapa duniani, Biblia inasema kama vile Adamu alivyolala hapo wakati mwanamke alitolewa ubavuni mwake msalabani, Yesu pia akalala. Maana kifo Yesu alipoidefine akasema ya kwamba binti wa Yairo analala. Yaani Yesu akatuonyesha kwamba kifo ni kulala. Alipolala Goligota, Mwanamke akatolewa kupitia ubavu wake. Mwanamke ni wale wote ambao wameamini ya kwamba kuna msamaha wa dhambi kupitia damu ya Yesu. Yeah, huyo dada ambaye ameamini, namuita dada kwa nini? Kwa sababu ana siku za uchafu wake. Yaani sisi kanisa tuna siku za uchafu wetu. Biblia inasema ukisema hauna dhambi, yani hauna uchafu, unamfanya neno la Bwana kuwa nini? Kuwa uongo. Yaani tunapata kuamini ya kwamba sisi ni wanawake ambao tunaunda inayoitwa kanisa, bibi harusi wa Yesu Kristo. Na Biblia inasema neno moja, pata kunielewa ndugu yangu, ninaomba tu unisikie vizuri. Biblia inasema neno moja ya kwamba uzao wako Rebeka, uzao wako mwanamke ndio utakaofanya nini? Utakaochukua malango ya maadui zake. Na kumbuka adui wa uzao wa mwanamke ni nani? Tumesoma hapo kwa Mwanzo sura 3 aya yake 15 ya kwamba adui wa mwanamke ni mmoja tu, wala siye mwingine, ni nyoka. Mungu mwenyewe kaweka uadui kati ya nyoka na nani? Na mwanamke. Na alipoweka uadui kati ya nyoka na mwanamke, Mungu hajasema ya kwamba mwanamke atashinda nyoka. Hapana, amesema ya kwamba atakayeponda kichwa cha nyoka ni nani? Ni uzao wa nani? Wa mwanamke. Kwa hivyo mwanamke ambaye nimekuambia ya kwamba alikuwa anaakilisha sisi tunaomwamini Yesu Kristo ambao tunaunda kanisa kama mwanamke, elewa neno moja, sio sisi tunashinda shetani. Nisikie vizuri. Anayeshinda shetani, Biblia inasema ni uzao wa nani? Wa mwanamke. Yaani kinachotoka ndani ya mwanamke. Maana uzao ni mwana, uzao ni yule atokaye ndani ya. Na uzao wa mwanamke ni huyu ambaye nataka nikuongelee hapa katika Zaburi 127 aya yake ya 3. Biblia inasema uzao ni urithi kutoka kwa Bwana. Na urithi tulio nao unaotoka kwa Bwana, Biblia inasema hivi, kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu akatutolea urithi. Na huo urithi Biblia inasema ya kwamba ni mwana. Na huyu mwana ni Yesu Kristo. Anasema ukimwamini upate uzima wa milele. Lakini upate kuelewa mwana huyu ambaye ametutolewa ni nani. Acha niende kwa ufupi tu ili nipate kukomboa muda, nikueleweshe ya kwamba Yesu ambaye ametolewa kwetu ili sisi tupate kumzaa yeye ambaye ni urithi wa Bwana. Uelewe tu neno moja ya kwamba Wafarisayo walisema kuna kitu kimoja tu ambayo Mungu peke yake ndio anacho, wanadamu hawawezi kuwa nacho. Wakati Yesu aliambia mtu ya kwamba nimesamehe dhambi zako. Dhambi wakasema hapana, wewe unaasi, kwa sababu mmoja peke yake tu ndio anaweza kusamehe dhambi na ni Mungu. Maana Baba anapatiana watoto wake urithi kile alicho nacho, na kile Baba alichokuwa nacho alichotupatia ambacho ni cha kipekee. Urithi wa Baba wa pekee aliyotupatia ni msamaha wa dhambi. Na alipotupatia msamaha wa dhambi, sisi tukaupokea huo msamaha wa dhambi, na tulipopokea msamaha wa dhambi tukapokea kitu pekee kutoka kwa Mungu ambacho mwingine hauwezi kutupatia. Na huo msamaha wa dhambi ndio ambao uzao wetu wa kwanza. Maana nimekwambia Zaburi 127 ya kwamba neno la Bwana linasema hivi ya kwamba na mwana ni urithi kutoka kwa Mungu. Huyu mwana aliye urithi kutoka kwa Mungu ambaye tumepokea kutoka kwa Mungu. Urithi ni kitu mtu anapokea kutoka kwa baba yake. Mwana pekee tuliyepokea kutoka kwa Mungu ambaye namuita msamaha wa dhambi, wakati anaonekana kwenye maisha yako, ana ahadi moja ya kwamba yeye ataponda kichwa cha nani? Kichwa cha shetani. Nataka uelewe hapa kwa dakika mbili tu na niende nikumalizie. Neno la Bwana linasema hivi ya kwamba shetani katika kitabu cha Ufunuo 12, yeye ni mshitaki wa ndugu zetu, anayekushitaki na kufanya usiwe na amani, anayeshitaki kazi zako na kufanya usiendelee, usiwe na amani, kazi yako ihukumiwe, ishindwe, isifanyikiwe. Ndugu yangu, sio wewe utamshinda. Anayemshinda ni mtu mmoja tu. Anayemshinda ni urithi ambao umepokea kutoka kwa Bwana, msamaha wa dhambi. Msamaha wa dhambi ndio urithi pekee ambayo inashinda nini? Inashinda hukumu zote waliokuwa na kuinulia. Najua mpendwa, huwezi weza kutengeneza dhambi ulizozifanya, huwezi weza kutengeneza dhambi babu zako walizozifanya, huwezi kuzibadilisha. Ni fact, ni vitu vimeshafanyika, huwezi kuvichange, no way. Huwezi kulia kilio cha kutosha kubadilisha matokeo yavyo, lakini nakwambia ya kwamba kuna ushindi Kuna uzao moja ambayo itamiliki malango ya adui zake, kwa maana adui ya mama ni adui wa huyu mtoto, anaitwa nyoka na uzao wake. Nyoka na uzao wake wanapokupiganisha, sio wewe utawashinda. Urithi ambao tumepokea kutoka kwa Mungu ndio utawapiganisha, na huo urithi nataka uelewe kwamba ni msamaha wa dhambi. Whenever you are facing challenges, wakati wowote changamoto zinakuja na hukumu zinakuja kwenye maisha yako, unatakiwa kusimama na kuambia ya kwamba ewe hukumu, unakuja kuhukumu kazi yangu, elewa ya kwamba nimepokea msamaha wa dhambi. Sijalia msamaha wa dhambi, nimeupokea, ni urithi Baba amenipa, nimepewa bure na mimi naamini. Wakati wanasema utashindwa kwa sababu babu aliabudiaka madhabahu ya Baali, babu alifanya hivi, babu alifanya hivi, simama na neno moja ya kwamba mimi nimesamehewa dhambi, nimepokea msamaha wa dhambi. Na Warumi 8 sura ya kwanza sura 8 aya ya kwanza inasema kwamba hakuna hukumu tena. Stand with that confession. Biblia inasema kwa kukiri tunafikia wokovu. Kiri msamaha wa dhambi, kiri msamaha wa dhambi ya kwamba dhambi zako zimesamehewa. Kiri ya kwamba hakuna hukumu itakayoharibu kazi yako. Nataka mtu mmoja ambaye atasimama hapo. Biblia inasema mwanamke alimshinda kwa ushuhuda wa kinywa chake. Ushuhuda wa kinywa chako hautakiwi kuwa mwingine. Utamshinda joka kwa ushuhuda wa kinywa chako, na huo ushuhuda ni neno la Mungu linalosema kwamba una urithi, na huo urithi ni msamaha wa dhambi, na huo urithi ni urithi ambao muovu wakati anakukuta uko kwenye hayo misingi ya kwamba dhambi zangu zimesamehewa, anaacha hizi fyoto fyoto ambazo zinazunguka kwenye maisha yako ya kukwambia kwamba hautaendelea sababu ulikosea. Hapana, wewe utaendelea. I prophesy, utaendelea na uzao wako. Msamaha wa dhambi ndani yako itaenda kukomboa malango ambazo adui zako walikuwa wameshika. Malango inawakilisha ngome, malango inawakilisha mahali, inawakilisha uwezo. Kuna mahali, kuna uwezo ilitoka ndani ya maisha yako na adui wako akaichukua. Nasema inakurudia kupitia uzao wako. Msamaha wa dhambi ndani ya maisha yako inaenda kukurudishia vile ulivyovipoteza. Kubali hiki ambacho nimekuletea kama ujumbe, kama nabii nimekuja nikwambie ya kwamba msamaha wa dhambi ndani ya maisha yako ukiipokea na kuiacha itawale moyo wako, maana ni urithi Baba amekuletea, sio ya kulilia kwa mafungo ya siku tatu, ni ya kukubali. Biblia inasema auaminie mwana, anayemwamini mwana. Nataka nikwambie, ukiamini ya kwamba Baba amesamehe dhambi zako, hukumu zilizosimama juu ya maisha yako na kazi zako zinaenda kuanguka. Rabasekamayanda basi, Mungu wangu ninasaka rebokonda arabasakate imondorobokoya mama yaka zakatori ya basaya. Naombea dada yangu na kaka yangu ambaye ameteseka. Nataka niombe na wewe mahali unapopatikana. Kazi zako wamekutabiria, umeenda kwa manabii, wanasema ni sababu ulifanya dhambi, ni sababu ulikosea. Inawezekana miaka 10 iliyopita ulienda kwa waganga na wanasema sababu ulienda kwa waganga ndio kazi yako imeharibika, ndio kazi yako imefilisika. Nataka nikwambie msamaha wa dhambi Baba ameshakuletea, sio wa kung'ang'ania, sio wa kupigania tena, ni wa kukubali tu. Kubali ya kwamba umesamehewa dhambi na kazi inaacha kufilisika leo. Nimekuja kama nabii niseme msimu mpya unaenda kuanza kwenye maisha yako, msimu wa kuishi bila hukumu. Hukumu imeondolewa juu ya kazi zako, hukumu imeondolewa juu ya biashara na maisha yako. Naomba Mungu akubariki, naomba Bwana akutendee mema. Msimu huu upate kuanza, uone na ushangilie ya kwamba Bwana amekupa malango ya maadui zako kupitia msamaha wa dhambi. Bwana Yesu akubariki. Wako Reverend Jerry. God bless you.